Hii ni ligi kuu ya kandanda NBC Premier League 2021-22. Ni Ruvu Shooting dhidi ya Namungo. Karibu sana popote pale ulipo kushuhudia siku hii nzuri ya ligi kuu ya kandanda Tanzania. Timu zote mbili wote ile wakipoteza michezo minne, wanakuja hapa kucheza na Namungo ambayo yenyewe katika michezo saba ambayo imekwisha cheza imepata ushindi mmoja tu, iki draw mechi tatu ambazo zote ilichezea nyumbani katika Namungo, na ratibu kodi yao haijawa nzuri sana katika viwanja vya nyumbani. Hiki ni kikosi cha Ruvu Shooting ambacho kinakwenda kuanza hii leo. Abdallah Rashid langoni, wakati mbele kule yuko Marcel Kiheza, Bonaventure sambamba na Sadat Mohamed na Nguo, wakati viungo wakati kama kawaida Zuberi Dabi sambamba na Shabani Msala ambao wao huwa ndio wanaunda mwamuzi wakati Lighton Hiari akisaidiwa na Sudi Hussein sambamba na Martin Mwaliaje na fourth official akiwa ni Idi Mpingo, ndio wanaokwenda kusimamia zile sheria 17 za kabumbu katika mchezo huu. Hiki ni kikosi cha Namungo kikiwa na mabadiliko kadha wa kadha. Leo ameanza Reliant Lusajo, katika mchezo uliopita alitoka bench, lakini pia Frankie Magingi ameanza leo, lakini pia ameanza Hashim Manyanya sambamba na Hamis Alifa. Hawa ni wachezaji ambao katika mchezo uliopita walikuwa bench. Jacob Masao yuko bench leo. Kwenye bench hapa huyu ni Rajab Mohamed, kocha msaidizi wa Ruvu Shooting. Huyu ni Godfrey Okoko, kocha msaidizi wa Namungo, naye anakaa bench akifanya majukumu ya Hemed Suleiman Morocco. Ruvu Shooting ndani ya dimba la Mabatini. Mambo yatakuwaje leo? Karibu sana Habari Tanzania, habari Mlandizi, habari Pwani. Ni Ruvu Shooting dhidi ya Namungo. Chini wanaondoka sasa. Marcel Kaheza, Shainasa Rashid Juma amejaribu bahati yake kama ingewezekana, na ndiye kinara wa magoli katika kikosi cha Ruvu Shooting, ana magoli mawili mpaka sasa. Marcel Bonaventure jaza huku, lakini anaipunch Jonathan Nahimana. Ni mashabiki ambao wamejitokeza hapa, jezi za kijani hizi, amini t-shirt. Hawa naweza kwa tafsiri kuwa ni Namungo, pamoja na bango lao likiwa linasomeka pale Namungo Supporters Ruangwa kwa maendeleo inawezekana. Bango linasomeka hivyo, na hili ni jukwaa la mashabiki hawa. Haya, Chirwa ameshamtengea Reliant Lusajo. Lusajo leta cross huku, lakini inakuwa ni ngumu sana kuipata. Lusajo inaweza ikafanyika kitu hapa. Reliant Lusajo mina cross, mtafuta nani, shangiliwa ile, lakini ameshaikamata Abdallah Rashid, mlinda lango wa Ruvu Shooting wake wa kushoto alijaza cross fulani hivi. Reliant Lusajo Mwakasegule alishindwa kuipata, Shim Manyanya akainasa Abdallah Rashid, lakini imemletea shida. Inawezekana pengine uwanja unajiwe ama nini, pana shaka tayari kwa ajili ya kujiweka imara. Na hiyo free kick, Masinda ameagiza mpira mrefu ndani ya box, lakini ni kama alimlenga Nahimana kuelekeza Namungo. Ameshaanza haraka haraka, tapambanishwa hii. Nathaniel Chilambo jaza weka huku, cheza hilo, amesave Jonathan Nahimana kichwa cha Sadat Mohamed. Anzaje hii na itaishiaje? Imejazwa tena kwenye box huku, inasubiriwa Rashid Juma. Juma ameshaleta katikati huku, haya na tafuta tafuta njia, Zuberi Dabi ameshaachia pasi hapa kwa Brahman Musa. Kamata hii hapa. Haya, hii hapa ndio ilikuwa ni save header ya Sadat Mohamed. Ramadhani Shamte ameshaitenga juu kule kumtafuta Reliant Lusajo. Nini kitatokea? Lusajo jaza cross safi, Chirwa cheza header ile, na kwa ni mpira ambao mali ya Abdallah Rashid. Sala ameitafuta ile, lakini imekuwa ngumu na ameishia kucheza vibaya kwa Hamisi Alifa Nyenye. Amini ni Abdul Aziz Makame Hassan Makame, kwa zamu yake akachezewa ndivyo sivyo, kawekwa chini kurejesha nyuma huku Abdulmalik Zakaria amewagiza mpira huku Shamte ameshaingiza kwenye box huku. Haya, Reliant Lusajo, Reliant Lusajo Wamekatiza lindo hatari na hakuna wa kuwazuia. Kumbe walilala 4-4-4 wababe wa Ruvu. Goma kile iliingizwa pasi fulani hivi akaituliza kwanza kwenye kidari Lilian Lusajo Mwakasegule, kisha akaiweka kwenye kimia Kiela Kisitu, akabaki chini Abdallah Rashid. Wakati amesogea pale Shabani Msala, imemiminwa cross nzuri huku inakuwa ni mali ya Jonathan Nahimana. Ameshafanyiwa foul Sadat Mohamed na amekaa chini. Jina la mtu Frankie Magingi anaingia kwenye kadi ya njano. Ni Msala ama Abrahaman Musa amecheza Jonathan Nahimana na kuipeleka nje, ni kama amepata maumivu hivi. Abrahaman Musa aliipenyeza pale pale pembeni ya ukuta chini chini kwa jitihada kunywa maji, joto ni kali sana. Haya, Abrahaman Musa chonga kona hii ndani ya box huku, lakini anaicheza Jonathan Nahimana. Hata hivyo ni foul imefanyika, ameshaitanguliza kwa Reliant Lusajo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika Mabatini Stadio kutoka Pwani hapa Mlandizi, na mwamuzi tayari amekwisha ruhusu mchezo huu kuanza. Karibu sana Mabatini Stadium. Hii ni ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC, Ruvu Shooting dhidi ya Namungo. Ruvu Shooting yuko nyuma kwa goli 1-0, goli pekee ambalo limefungwa kwenye umiliki wa Ruvu Shooting. Sasa oh, wana level scoreboard. Ghafla binvu wana level scoreboard. Rashid Juma anawaambia kimya, zile kelele kelele zenu ziishie huko huko. Ni ghafla binvu, sekunde chache tu kipindi cha pili, Rashid Juma Mtabigwa ana level scoreboard. Na nidhamu mnapokutana na makatazo, ilikuwa ni free kick ilipambanishwa ndani ya box ikahengheng, akafika pale Rashid Juma Mtabigwa anaiweka kambani, ana take advantage ya nafasi ambayo alikuwa ameshaipata. Wana level scoreboard kwa Brahman Musa. Brahman amepenyeza lakini nakataliwa na Sixtus Sabilo. Bado Maguli anawekwa chini, zidiwa nguvu. Haya, Nathaniel Chilambo analazimisha kupita mbele ya Sixtus Sabilo. Chilambo, Chilambo in the box, weka cross. Haya, bado Rashid Juma, lakini inaondoshwa. Ni kuelewa. Shamte tuma mpira ule kwenye box huko, lakini akamatwa na Abdallah Rashid, anaitema tena, anaichukua kwa mara ya pili. Je, na inakuwa ni faida kwa Namungo. Sharusha haraka haraka kwa Lusajo, Brilliant Lusajo, Abdul Malik Zakaria meigonga kwenda juu kule. Obrey Chirwa anamtulizia mtu. Masawe cheza na Obrey, anapishana nayo Sixtus Sabilo, pambanisha ndani huku, inanyoshwa ile, naikamata Chirwa, lakini anaikamata. Haya, Masawe! Jacob Raymond Masawe anakuja kuwapa uongozi kwa mara ya pili Namungo. Zilikuwa ni heka heka ambazo zimekubali. Wanasema haturuhusiwi kupita, lakini tutapita na hakuna lolote litakalotushinda. Hii ni shangwe kiasi gani! Alipokea Chirwa akajaribu ikakataa, akapambana na Abdul Rashid akaitema mbele ya Jacob Raymond Masawe. Haraka Rashid Juma, Shabani Msala nainua mpira mrefu kumtafuta Fuluzulu, lakini nafika mikononi mwa Jonathan Nahimana. Nambamba hapa. Haya, ameipokea Sixtus Sabilo, ni kona. Ramadhan Shamte inua, ingiza kwenye boksi huku Abdullah Rashid anakaa imara. Msala anaiseti kwa Brahman Musa. Brahman Musa anaweka kwa Msala. Shabani Msala ameinua ukweli, Asma Guli, Ameshafika Jonathan Nahimana. Ni hapa ilikuwa ni goli lilipotokea, kajipambanua Abdullah Rashid, lakini mambo yakashindikana, akautema mpira mbele Jacob Raymond Masawe aliidaka vizuri, akaingia yeye akauacha mpira Tulu, lakini umiliki unakuwa ni mgumu sana. Chirwa, Chirwa ni goal kick kwa Ruvu Shooting, wako nyuma magoli 2-1. Sabilo pambanisha tena kule, inakuwa ni kona. Mwalifa anaipambanisha chini huku, ameshatokea Reliant Lusajo, naleta cross huku, lakini nakamatwa. Msala ameitenga kwa Brahman Musa, apambanisha ndani ya box, ameshatokea Jonathan Nahimana. Anaingia ni Pius Buswita. Pius Buswita ameingia kuchukua nafasi ya Brahman Musa. Wa Chilambo, Chilambo anapita, lakini Baraka Mtui amekaa imara, lakini inapulizwa filimbi, ishara kwamba amefanya foul. Anakwenda kwa line 1 kwamba nini kimetokea, na anapewa kadi ya njano. Hawezi kupona Baraka Mtui hapa. Yellow card kwenda kulalama. Shaban Msala anaingiza nzuri ile, lakini anakaa imara Namungo. Tuone Fulzulu Maganga inachezwa na Baraka Mtui. Bado Ruvu anataka kitu, banisha huko, ni goal kick. Makame shaitanguliza haya, Reliant Lusajo, Reliant Lusajo, ni goal kick. Obrey Chirwa anatoka na machela, pata shida gani? Msalaba Mwekundu amekwenda kutoa huduma, aende nje. Ukiangalia ukuta ulikowekwa, free kick inapopigwa, lango liliko ni dhahiri shahiri, unahitaji tu mtaalamu wa kupiga mipira hii. Mhesa ameipambanisha ndani kule, lakini wameikataa Namungo. Imeshawekwa chini kule kwa Masawe, imenuliwa Ibrahim Abraham, jaza cross huku, lakini anakaa vizuri Abdullah Rashid, anamwachia Maganga, anachezeshwa tena Mhesa, anatafuta kuingia kwenye boksi. Mhesa amefanikiwa, lakini ulinzi ni mkali. Hata hivyo ishafanyika foul, anasema uanzishwe mpira huko. Mhesa anavunjika moyo hivi, anahisi mwamuzi ameamua vibaya, anahesabiwa kama alishika hivi mazingira alivyokuwa, na anakataa, ambia hapana. Chanza haraka haraka, Ismail Mhesa amemtengea Mfulebe. Mfulebe ndani ya box huku inachezwa ida moja hatari ya ulinzi. Kasian Ponera, ni mashambulizi ya chapu kwa haraka ndani ya boksi tena, ameshatokea Jonathan Nahimana na kibendera kilikuwa juu tayari. Hapa ni jukwaa kuu, wakifuatilia kwa ukaribu kabisa mtanange huu ambao una burudani ya aina yake, kasi yenye kufurahisha kwa utulivu mkubwa sana. Hii ndio VIP, huku hakuna ekaeka, hakuna vigoma, wanakaa kwa raha zao, raha mustarehe. Mashabiki wengine ambao wako kwenye maeneo ya kawaida kabisa. Lo, haya yameshatumwa huku na dakika 90 zinakamilika. Historia inajirudia, ni katika sura nyingine. Mechi ya kwanza msimu wa 2019-20, mechi ya kwanza walishinda Namungo mabao 2-1. Msimu 2020-21, mechi ya kwanza walishinda Namungo mabao 2-1, mechi zote hizo akiwa nyumbani. Na leo mechi ya kwanza katika uwanja wa ugenini mbele ya Ruvu Shooting wanashinda mabao 2-1. Kila kitu kiko kwenye mstari, wanalia. Hiki ni kilio cha furaha. Franki Magingi, ni ushindi ambao umegusa mioyo na hisia za wachezaji Namungo. Shiza Ramadhani Kichuya hakuwa kabisa katika benchi siku ya leo, wanakwenda kumchukua Franki Magingi, wanamwambia tulia, tulichokipata ni kizuri. Bila shaka hizi ni furaha zilizopitiliza. Anakwenda nje akichukuliwa na Blaise Bigirimana.
Naambia tulia, tumepata ushindi, mambo ni super. Abdul Malik naye anakwenda kumtuliza, anamwambia relax, mambo yako super bado. Ramadhan Kichua anamwambia tulia bwana, ushindi ndio kitu tulihitaji zaidi. Vipi tena, machozi ni ya nini? Ruvu Shooting 1 Namungo 2. Mpaka wakati mwingine.